So, Dakta mtazamaji, karibu tena kwa awamu ya pili ya kipindi cha Tamrini na shukrani za dhati kwa kuzidi kuitegea runinga ya KBC. Awamu hii tutakuwa tunalidafulia kwa kina mada kuhusiana na uongozi katika kaunti. Je, tangu kubuniwa kwa serikali za magatuzi kunani kunaendaje? Hali hiyo tunaweza iboresha aje? Ama serikali za kaunti zimeboresha zile mahitaji ya wananchi katika maeneo tofauti? Haya yote tutakuwa wenye kulidadafua hapa kwenye kipindi cha Tamrini. Mtazamaji, kumbuka wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wa kijamii, ukurasa wa Facebook ni @KBCchannel1, kule mtandao wa X @KBCchannel1, na kwangu ni @KhalidAbdullahi. Byron Abuli atanisaidia kupeperusha kipindi hii kwa ishara. Mtazamaji, watakayenisaidia kudadafua kwa kina mada hii kuhusiana na uongozi wa katika kaunti ni wageni wawili, Janet Ominde ambaye ni mshauri wa masuala ya uongozi na pia Samson Nabutola ambaye ni mtaalam wa masuala ya uongozi. Karibuni sana kwenye studio zetu.
Asante sana Khalid.
Naam, tuanzie tu tangu kubuniwa kwa ugatuzi, mnazungumziaje serikali za kaunti zina fanya aje sasa hivi katika maeneo tofauti nchini? Nianze na wewe.
Asante sana Khalid.
Naam.
Ningependa kusema ya kwamba tangu ugatuzi serikali za kaunti zimepata kuleta manufaa kabisa kwa wananchi kwa pande fulani fulani. Lakini pia kuna pande zingine hizi kaunti hazijaleta manufaa kwa wananchi. Matarajio ya wananchi yalikuwa ya hali ya juu ili hali kuwe na maendeleo iwafikie kwa haraka, kwa kasi. Ndio maana ukiona kampuni kama Infotrack wakitoa ile ripoti yao, utaona ya kwamba kuna wale wako pande ya mbele na kuna zile kaunti ziko nyuma zaidi, na inamaanisha ya kwamba zile ziko nyuma, wale wananchi wa hiyo kaunti hawajasikia uzito wa hiyo kaunti.
Naam.
Lakini zile ziko kipao ya mbele utaona kwamba mashule, mabarabara, mahospitali yamepata kuna virika haraka na hiyo wale wananchi wanapata hizo services vizuri.
Naam.
Yeah.
Naam, nikuje kwako Bwana Samson, unaizungumziaje tu kwa kiduchu tu na kwa fikra yako kuhusiana na uongozi katika kaunti tofauti nchini? Mtazamo wako.
Asante sana mzalendo mwenzangu. Mimi kwanza nataka nishukuru mtu ambaye aliye kuwa na hii ndoto ya kuleta ugatuzi katika nchi yetu ya Kenya. Tukiangalia katika historia yetu ya Kenya, mambo ya ugatuzi ilianzia wakati tulikuwa tunaleta katiba mpya ya mwaka wa 2010 ambapo tuliweka vipengee vya kusaidia nchi yetu kuwa na mfumo mpya wa ugatuzi katika uongozi.
Naam.
Na katika ndoto hiyo kulikuwa na dhamira ya kwamba ugatuzi huu kama mfumo ya uongozi utaleta masuala ya resources katika lugha ya Kimombo ama mambo ya fedha na mambo ya maendeleo katika vitengo mbalimbali katika nchi yetu ya Kenya. Na ugatuzi umekuwa wa maana sana katika nchi yetu ya Kenya. Tuna changamoto hapa na pale, lakini kando na changamoto hizo, ugatuzi umekuwa muhimu katika Kenya yetu kwa sababu ukiangalia masuala ya maendeleo kama barabara, hospitali, masuala ya maendeleo, mambo ya ukulima katika agriculture sector, ukiangalia masuala ya jua kali, mambo ya trade, masoko yanajengwa kupitia katika suala hili la ugatuzi. Na ukiangalia nchi hii katika sehemu zingine kama kule Wajir, Northeastern, sehemu ambazo zilikuwa zimezaulika kabisa, West Pokot, Turkana walikuwa wamezaulika kabisa. Lakini ukiangalia kwa sasa kupitia ugatuzi umeleta sehemu hizi zote kuwa sawa katika maendeleo, kwa sababu kila kaunti inapata rasilimali kiwango fulani kutoka kwa serikali yetu kuu, na kiwango hiki cha rasilimali kinasaidia katika maendeleo haya. Na ndiposa umeona tumekuwa na mambo ya employment katika kaunti zetu, watu wameandikwa, watoto wetu wameandikwa kupitia mambo ya ugatuzi. Umeona pia masuala ya utendakazi wa hizi tenda zinaitwa kandarasi.
Wale wanakandarasi wadogo wadogo, wale contractors wadogo wadogo wamepata kazi kupitia kwa kaunti kwa masuala ya kutengeneza barabara, kutengeneza ECD, hizo kutengeneza maji na mambo mengine mengi. So katika mimi uamuzi wangu ama katika maoni yangu kama mzalendo wa nchi hii ni kwamba ugatuzi ni mfumo mzuri na umeleta maendeleo katika nchi yetu ya Kenya. Ijapokuwa tunatakikana kuangalia mahali ambapo tumekuwa na ulegevu ama tumekuwa na ile katika lugha ya Kimombo weaknesses, ili tuone ni njia ipi tutatumia kuhakikisha ya kwamba ugatuzi huu unafikia lengo lililokuwa katika azmia ile ndoto ya kwanza iliyokuja kupitia katika katiba yetu ya Kenya.
Azma yake. Naam. Swala la ni nini tunafaa kufanya ili kuendeleza ugatuzi tutakuwa tunalikujia hapo baadaye, lakini umeliongelea swala muhimu la rasilimali na moja wapo ya kitu ambayo imesaidia sana ama kuletwa kwa ama kubuniwa kwa ugatuzi ni kupeleka rasilimali ama maendeleo karibu na wananchi. Lakini swala ambalo wengi wanaikinzana nayo sana ni kuhusiana na usimamizi wa rasilimali hiyo. Je, tunaweza boresha aje usimamizi wa rasilimali katika kaunti?
Khalid, ningependa kusema inabidi wale wanaosimamia rasilimali yetu katika kaunti waweze kukuwa na ile inaitwa kwa kimombo transparency, waweze kuonyesha uwazi ya kwamba rasilimali tunayoipata ni kiwango fulani na mipango tuliyo nayo ni mipango fulani, ili wale wanapata hiyo rasilimali wajue pesa zimekuja kutumika kwa kufanya kitu gani, na pia wafuatilie hata kuonyesha ya kwamba kiasi fulani ya rasilimali tuliyoipata imefanya kazi fulani fulani.
Naam. Uwazi, naam.
Nafikiri hiyo ikiwekwa wazi na raia apate kujibiwa maswali anapouliza mambo na hiyo pesa na kuona pia ile value kwa kizungu imepatikana kwa ile kazi hiyo rasilimali imefanya.
Naam. Naam.
Kwa mfano tu kama ni barabara, ionekane hiyo barabara kwa kusema kweli na zile hela zimetumika kuijenga hiyo barabara ni halali kwamba hiyo barabara imejengeka kwa uzuri. Lakini tusipatikane na mambo ya kuweka pesa kwa barabara, lakini hiyo barabara inarudiwa mwezi kila mwezi ama mwaka kila mwaka, inaonekana ni kama hiyo rasilimali imepata kutumiwa kiholela ama kwa vibaya.
Naam. Bwana Samson, swala la rasilimali ambalo umeligusia hapo ni swala ambalo huwa linaleta mnunguniko mingi na ni chanzo kikuu cha ufisadi katika maeneo za magatuzi ama ukipenda kaunti tofauti. Tunaweza boresha vipi swala hili ndio tusipate ile mnunguniko na maufisadi katika maeneo tofauti za kaunti?
Asante sana. Asante sana. Hili suala la rasilimali limekuwa suala ambalo ni kizungumkuti katika system yetu ya devolution. Lakini hatuwezi sema ya kwamba sasa tutoe rasilimali na tuache system ya ugatuzi.
Naam.
Lazima system ya ugatuzi inaandamana na rasilimali. Kwa sababu katika lugha ya Kimombo wanasema money follow function or function follow the money, because you give the function then pesa inafuata hiyo function. So serikali kuu kupitia kwa katiba yetu ilitenga hiyo functions ama katika lugha ya Kiswahili inaitwa ni sehemu ambayo kaunti inatakikana ifanye. Kwa hivyo kwa mambo ya rasilimali nikilenga pale, tunahitaji kuwa na public participation, kuhusisha wananchi katika utendakazi wetu. Tunapoanza katika process ya kwanza ama pale mwanzo kuhusisha hawa wananchi katika utendakazi wetu, katika vitengo vya devolution, utapata ya kwamba tutakuwa na sehemu kubwa ya accountability ama sehemu kubwa ile ambayo itasaidia katika uwazi ama katika kulinda pesa hizi kwa njia inayofaa. Suala la pili ni mambo ya systems, mifumo dhabiti kamili ambayo itasaidia kaunti zetu katika mambo ya kulinda rasilimali inahitajika. Na nataka nishukuru World Bank. Imeingia katika suala hili na imesaidia counties mingi kupitia Ministry of Treasury katika kuweka hizi mifumo za kusaidia accountability katika ukatuzi. Ukiangalia ofisi ya Control of Budget na Auditor General pia wameingilia pale na wanasaidia kuelimisha counties hizi na kuwapa njia mwafaka ya kulinda pesa hizi na kutumia katika njia inayostahili. Mambo mengine ni issue ya oversight. Tuko na county assemblies katika kaunti zetu 47. County assembly, mojawapo ya functions za county assembly ni mambo ya kulinda rasilimali ambayo inapelekwa katika zile serikali zetu za ukatuzi kutoka katika national government kupitia treasury. Kwa hivyo wanapo endeleza hiyo oversight yao kwa njia nzuri ambayo iko objective, njia ambayo si ya kutaka kuchimba gavana, si kutaka kuimpeach gavana kwa sababu mjapata moja mbili, but ni njia ambayo itasaidia, iko na ile inaitwa objectivity ya kusaidia kulinda hizi rasilimali. Hiyo pia itasaidia katika mambo ya accountability ikija kwa pesa ambazo zinatumwa katika serikali. Nikimalizia, kuna hili jambo la support system, na vile nimesema hapo awali, tumeona support system kutoka kwa national government. Ukiangalia rais wetu wa nchi ya Kenya Dr. William Samoei Ruto pamoja na deputy wake, kuna council ambayo huwa summit ambayo huwa wanakuwa nayo kila mara na gavana wote wa kaunti zetu 47, na wanakaa wakiangalia swala kwa swala mahali kuna kitu ambacho kinatatanisha katika mkutano huo ama summit hiyo inajadiliwa na wanapata suluhu. Hiyo pia ni moja ya support system ambazo zinasaidia utendakazi katika serikali zetu za ukatuzi na pia kulinda rasilimali ambazo zinapelekwa huko. Mwisho kabisa, ili nafasi pia mwenzangu achangie mambo ya monitoring and evaluation, ile kufuatilia follow up ya hizo projects ambazo tunafanya ni njia moja pia ambayo inasaidia katika mambo ya kulinda rasilimali za ukatuzi na kujua ya kwamba tunatumia kwa njia nafaa ama hatutumii kwa njia inafaa.
Naam.
Kwa sababu kama mmeweka project fulani, mmepanga ya kwamba tunafanya mradi fulani na mmefanya mradi huo, ni vizuri mkuwe na mechanism ya kufuatilia mradi huo, mjue ni mradi ambao tuliweka ambao unafaa, unasaidia wananchi wetu ama ni white elephant project katika lugha ya Kimombo.
Na ama inaenda wapi?
Ili mkishafanya analysis hiyo itawasaidia kufanya uamuzi hapo baadaye wakati mnachagua ama mnatafuta project ingine ya kuweka pesa.
Naam.
Mwisho kabisa tumeona pia pesa za ukatuzi pia zinatoka kwa on source revenue, ambapo kuna kusanya revenue katika kaunti yetu zote, ushuru ambao unasanywa katika kaunti zetu zote saba, 47.
County. Naam.
Hiyo pia ndio pesa ambapo kuna lazima tuweke njia thabiti ambazo zitasaidia kuona ya kwamba pesa hizi ambazo zinasanywa kutoka kwa wananchi wetu pia zikikuja kwa kaunti zetu zinatumika kwa njia inayofaa. Hiyo pia itatusaidia kuhakikisha ya kwamba pesa ambazo ziko katika ugatuzi, serikali zetu za ukatuzi zinatumika kwa njia ambayo inafaa.
Naam, nataka nimpatie Janeth yeye pia achangie kuhusiana na swala hilo la usimamizi wa rasilimali na pia uchangie swala la ushirikishwaji wa wananchi katika sekta tofauti kwa kubuni sera, kwa kuangalia utendakazi wa kaunti, kushirikiana na wawakilishi wa wadi. Je, tunaweza fanya aje kama taifa ili tuimarishe ile ushirikishwaji wa wananchi katika sekta tofauti ama maendeleo tofauti ya kaunti?
Asante sana Khalid. Ningependa kuchangia kwa kusema hivi. Unaona, public participation inaweza kukuelezea ya kwamba Hili ndio linatakikana na watu fulani kwa mahali fulani, kwa sababu mahala tofauti ya kaunti ama different county, hata within the same county, utaona ya kwamba mahitaji ni tofauti. Kunao wale wanahitaji labda hospitali, kunao wale wanahitaji labda ni barabara, ama pale hivi kinaowasumbua sana ni soko ambalo linahitajika pale, ama slaughterhouse ndio inatakikana pale. Kwa hivyo unaona, ukiweka public participation utapata ile inaitwa kwa kimombo insight, ambapo ile kitu utakuja kufanyia wale wananchi ni kitu ile itakuwa ya maana kwao, na hivyo watapata kushukuru ama kuona ile impact ya development ambayo walikuwa wanatarajia. Ndio mwenzangu waseme mambo na white elephant. Hapo ndio maana huo umekosa kuangalia ile insight ama ile public participation, wakakuelezea shida ya pale ni shida gani.
Naam.
Kwa kimombo wanasema one fits all, ile nguo moja unataka kila mmoja avae, inakuwa ni mbaya sana kwa maendeleo. Kwa hivyo tukianzia pale kwa public participation utapata ile projects zina make sense, ile watu wanahitaji. Ya pili, mkishakubaliana mnafanya prioritization, kitu fulani ndio kitafanyika na ni pesa ngapi inahitajika kutengeneza ile project. Pia inafaa uende pale wananchi wapate kujua hii bridge itatugharimu kiasi fulani ya pesa na tunapoitengeneza itakuwa ya kufanana vipi, watu wajue picture of success, tutarajie kitu gani. Ukishapita pale mtaanza kufanya ujenzi wa ile kazi na hapo ndio naona counties kidogo wako na shida.
Naam.
Kwa makaratasi, kwa ubongo, kwa kupanga wako sawa kabisa, wasomi wako vizuri, lakini kama vile unavyofahamu kwa strategic management planning iko nzuri, lakini implementation ndio pale kuna shida kutekeleza hiyo kutekeleza, na hiyo inataka supervision, inataka kabisa tukue waangalifu, uende pale kwenye ground uangalie ni kitu gani kinaendelea.
Kuyatekeleza ni ndio balaa,
Pia muwe na jinsi ya kupima. Tulikuwa tufanye hii katika mwaka mmoja, inafaa mkuwe na milestone, ile vipengele miezi 3 tutakuwa tumefikisha mahali fulani, mwaka mzima tutakuwa tumefikisha mahala fulani. Hivyo ni kumaanisha kwamba project inaweza kukamilika katika ile timing mlioiwekelea. Tumepata kusikia mambo mengi kuhusu budget haikutosha, pesa haijatolewa haraka, na hivi ndio maana kitu fulani kimekaa miaka 3 miaka 4.
haijatolewa haraka.
Lakini swala kubwa ni ya kwamba saa ile ulifanya prioritization kwamba unaenda kufanya kile kitu, ilifaa uangalie kabisa na budget itakuwa namna gani, ili ukianzisha kitu fulani inafaa ikamilike katika ile kiwango na timing yenye mlikubaliana, ili ikuwe na manufaa na wale unafanyia. Kuna kitu kwa kimombo inaitwa obsolete. Unaweza kuwa unataka kunitengenezea jambo fulani, lakini ukachelewa nalo mpaka wakati umelifanya halifai tena, haiko necessary.
Naam.
Ama kitu naona sana kubwa ni kutoweka tena public participation ikiwa imepangwa na wengi wa ground. Unaegemea pande moja tu, wale wanakuambia mazuri kwamba hiki ni kizuri, lakini wanataka kukufurahisha.
Naam.
Ni vizuri unachanganya hawa watu, weka wale very harsh critics wako wakuja wakueleze kiukweli kile kinafaa, haswa vijana. Na tumeona ya kwamba vitu mingi zinafanywa, lakini sasa kwa vijana inakuwa haiwafai. Labda ilifaa wale wazee wale wakongwe, lakini sisi tunaonelea ni jambo nzuri. Hapo ndio unapata planning ya boardroom na implementation kwa ground inakuwa tofauti, hazilingani.
Kabisa, hazilingani. Naam.
Yeah.
Naam, shukran sana kwa maono hayo Bwana Samson. Nataka tulegeze kamba kidogo tuongelee, je, siasa ambayo zinashuhudiwa katika maeneo tofauti huenda ikalemaza ile azma ya magavana ama utendekazi wa magavana katika kaunti tofauti?
Nataka nikubaliane na wewe.
Naam.
Siasa huwa wanasema siasa ni mchezo mchafu. Na katika nikiweka katika lugha ya Kimombo, in reality siasa ni mfumo ambao unatusaidia pia kwa mambo ya maendeleo, kwa sababu tunapata viongozi hawa na ofisi hizi kupitia katika mfumo wa kisiasa. Gavana haletwi kwa ofisi kupitia mfumo wa public service. Analetwa kwa ofisi kupitia siasa. Na hata wale wasimamizi wa wodi, Wale ma MCAs na wale wengine wa kisiasa.
Naam.
Kwa hivyo siasa ikichezwa vizuri, siasa inaleta maendeleo, na ikichezwa vibaya, siasa huharibu maendeleo. Tumeona ya kwamba katika kaunti zetu mingi tumekuwa na kaunti zingine ambazo siasa imeharibu maendeleo sana. Na ninataka kutumia mfano wa Meru County. Uliona gavana wa Meru County kwa mara mingi sana amepitia hili suala la impeachment. Na mkiwa katika siasa ya kutafuta mambo ya impeachment, ya kuimpeach governor kila mara, unapata ya kwamba mnalemaza hayo maendeleo ambayo yanatakikana yapatikane pale.
Naam.
Hakuna kaunti ambayo itasimama katika maendeleo kwa sababu kaunti nyingine ile iko katika siasa ya impeachment na kurudisha maendeleo nyuma. Kuna wakati Nairobi County ilipitia siasa kama hizo. Wakati tulikuwa na Mheshimiwa Sonko, kulikuwa na siasa mingi katika county assembly yetu ya City Assembly yetu ya Nairobi, na siasa hiyo ikalemaza maendeleo mengi katika kaunti hii. Kwa hivyo mimi langu ningependa kuomba hivi. Wasimamizi wetu wa wodi ambao ni MCAs ambao walipigiwa kura na wananchi, pamoja na gavana aliyepigiwa kura na wananchi, wabunge ambao wanatoka katika kaunti hizo, msimamizi wa masuala ya wamama ambaye ni women rep, ningelipenda ya kwamba ingekuwa vizuri wafanye kazi kwa pamoja na wazingatie vile katiba yetu imeweka ofisi zao. Kama wasimamizi wa assembly wanajua function yao ni ku-oversight the executive. Kwa hivyo lazima wajue boundary yetu ama mpaka wetu unatoka hapa na unafika hapa, kazi yetu inatoka hapa na inafika hapa, ili wasichanganye.
Naam.
Wasiende pia wakawe pamoja na gavana sana ili wa compromise, katika lugha ya Kimombo wa compromise function yao ya oversight.
Naam. Kwa sababu
Lakini pia wasiwe na nia mbaya ya kutaka kusumbua gavana huyu katika utendakazi.
naam. Tumeona pia kuna baadhi ya magavana wengi pia wamejitosa katika siasa za kitaifa. Ama ukiangalia siasa za mwaka 2027. Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini nataka nikupatie hiyo fursa unijibu swali ndio baadaye munipatie kauli yenu ya mwisho. Tunaweza waambiaje magavana kama hao ambao wamejitosa katika ulingo wa siasa wakati huu ambapo wanahitajika kuwatendea ama kuwafanyia kazi wananchi wa kaunti yao tofauti?
Najua Khalid, siasa na maendeleo ni tofauti.
Naam. Kabisa.
Kazi haswa ya gavana ni kufanya maendeleo, na usipojua kuweka tofauti kati ya hizo vitu mbili, ukivalia kofia ya kufanya kazi unatenda kazi, na ukivalia kofia ya kupiga siasa unapiga siasa, basi utachanganyikiwa.
Naam. Naam.
Lakini tukiangalia kabisa kwa undani utaona tuko na ugumu kidogo Kenya hii kuweka hizo vitu tofauti, na labda tuwafundishe ama tuzidi kuwahimiza magavana waweze kuvaa kofia ya utendaji kazi wakati wa kipindi chao, ili ule mwananchi asipotelee tu kwa kelele.
Naam.
Unajua mara mingi siasa ni ya kelele mingi na ya kuhype na kusema mambo ambayo hayatafanyika.
Kabisa.
Lakini kwa kutenda kazi ya gavana ni kile kitu mtu anaweza iona, guza na kusikia amefikiwa na maendeleo.
Naam. Ndiyo kazi ambayo waliofanya ndio itawafanya wachaguliwe tena.
Nitawafanya. Kwa hivyo ningependelea kusema tu kama gavana amefanya kazi mzuri, haina haja afanye siasa kwa sababu atarudisha kitini.
Kabisa.
Lakini kama hujafanya kazi hata haina haja uende kupiga debe, kwa sababu kwa wakati huu na vijana wa Gen Z wametuonyesha wanauliza maswali makali. Kwa hivyo watakuwa wameona ile report card yako haionyeshi kwamba unafaa kukalia kiti. Na hii isifikie governance peke yake, ni wale wote walio kiti ya serikali.
Naam, nataka kabisa, mwelekezi wangu ananiambia nitoke studioni, lakini nataka niwapatie sekundi 30 30 tafadhali. Kauli ya mwisho.
Mimi kwanza nataka nishukuru serikali yetu kuu chini ya uongozi wa rais wetu wa taifa Dr. William Samoei Ruto kwa mwelekezo ambao anasaidia kupea nchi yetu ya Kenya, ambapo analeta Wakenya pamoja, kwa sababu tukiwa pamoja kama nchi moja tutasaidiana katika kuleta maendeleo.
Naam, dakika 30 jana.
Kwangu unaweza kusema ugatuzi Ni kitu bora zaidi.
Sekunde.
Bora tu tuangalie kabisa ilitakikana tupatie mwananchi kitu gani katika ugatuzi. Tukizingatia hiyo, nafikiri Kenya mzima itainuka.
Naam.
Kwa sababu tukiweka maendeleo isimamiwa kwa mahali moja, ile maendeleo haitafika kule mashinani kwa haraka na kuna wale wataangamia.
Shukran sana.
Asante.
Na mtazamaji, huyo ni Janet Ominde ambaye ni mshauri wa masuala ya siasa na pia Samson Nabutola ambaye ni mtaalam wa masuala ya uongozi, wakitusaidia tu kufafanua kwa kina swala nzima la uongozi katika kaunti. Shukran sana kwa muda wenu. Mtazamaji, kufikia hapo sina budi ila kulikunja jamvi la kipindi cha Tamrini. Mwenzangu Abdulaziz Hashim tayari yuko studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kimombo. Mimi ni Khalid Abdullahi. Brian Aboli amenisaidia kupeperusha kipindi hiki kwa lugha ya ishara. Hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.